Ndio kocha, wanaokutazama labda ungewaambia majina yako yote matatu, lakini pia tunakabiliwa na mchezo wa kimataifa kama Tanzania kwenye upande wa klabu Simba Sports Club dhidi ya Orlando Pirates, mchezo wa marudiano ambapo Simba hapa alipata goli 1-0. Simba anapaswa afanye nini ili aweze kufanikiwa na kusonga mbele hatua inayofuata?
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina naitwa Maalim Saleh. Kikubwa niseme kwamba kwanza ni wapongeze Simba kwa timu waliocheza nao, ni timu ya kiwango ya kwa mchezo wa kwanza waliocheza haukuwa mchezo rahisi. Niseme tu kwamba wale jamaa wamejipanga. I mean kwamba Orlando Pirates walikuwa na timu X, timu ambayo umeona kwamba ina organize nzuri. Nilimsikiliza mwalimu wao alisema kwamba wao wamekuja kutafuta sare, lakini walikuwa na malengo, na nadhani watakuwa wameisoma Simba. Kikubwa walichofanya hapa kwamba waliweza kuwazuia Simba. Wao walitaka wazuie tu, lakini kwa bahati mbaya Simba waliweza kupata goli moja kwa njia ya penalty. Niseme kwamba Simba wanakwenda kule, kikubwa kwamba wanacho cha kuanzia, tayari wana goli moja, ina maana kwamba wamewapa mlima kidogo wa kupanda, umeona bwana. Kwa hiyo hata wao ukiangalia wale mchezo voisha hawakuwa na hamaki zaidi ya mwalimu kusema kwamba kuna vitu vimefanyika ambavyo si vya kiungwana, na hata walimlaumu sana referee, umeona. Lakini ukitizama Orlando wako vizuri.
Ndio.
Ya Orlando wako vizuri na ni timu yako unaona kabisa inaweza ikafanya chochote ikiwa nje ama ndani kama inaamua. Lakini walikuja hapa kwamba wamewazorotesha Simba kusema kwamba sina tafuta sare. Naona bwana, niseme tu Simba hapa wangeweza kuwini hata goli tatu, 2-3 ingewezekana, lakini ukitizama hivi karibuni Simba kidogo na wana udhaifu kidogo katika swala la ufungaji. Ukitizama ndani ya miezi miwili mitatu, hata ukitizama katika ligi yetu kidogo kuna ugumu kidogo, na sijajua kwa nini, lakini Simba wana uwezo, wana uwezo katika mechi za kimataifa, wana uwezo katika ukitizama individual mmoja mmoja. Sasa sijajua nini kinawakwamisha, lakini mimi naamini kama Simba watajitoa wakajua umuhimu wa ile mechi, mimi naamini kule wanakwenda kufanya vizuri. Haijalishi kama ni ugenini na ile timu iko vipi. Mpira siku zote una matokeo magumu. Uwezo kaamini, unaweza kusikia Simba kule imefanyaje? Imeshinda. Lakini iwezi kushinda hivi kwa kuongea, ni vitendo, na wale wachezaji wakajua zile chance wanazozipata Simba wakawa wanazitumia ipasavyo. Kila aina ya chance anahakikisha kwamba hii wanafunga. Mimi naamini Simba anaweza kufanya maajabu kule. Lakini kama watacheza walivyocheza hapa Simba, basi kule matokeo yatakuwa mengine kwa wale watu Orlando Pirates.
Kocha kitaaluma ni mwalimu na umemwona, umemsikia mwalimu mwenzako akitoa lawama akiwa nchi tofauti na ya kwake. Kitaalamu hii ina athari gani kama kocha?
Ya makocha wanapishana, yule kashindwa kuvumilia ile motion yake, kaenda kuitoa, na unapoitoa ile watu wanaiona, unatangaza. Ile angebaki nayo moyoni, angeongea kiutaalamu tu, lakini angejua nini kimefanyika na wao nini wakafanya, kwa sababu vitu vingine unaweza ukamchochea mtu, ukamchongea mtu katika vyama husika. Watu watakata kuchunguza kweli Simba alifanya hivi kweli, ama refari alifanya hivi kweli. Kwa hiyo vitu vingine kiutaalamu, ya wewe ubaki na utaalamu wako kujua kwamba sisi kilifanyika hiki na sisi kwetu tunapaswa kufanya vitu vingine vinakuwa ni siri, umeona, kuliko kuviweka bayana kama vile. Kwa hiyo hata Simba wakienda kule wataenda na tahadhari, hata Simba wakienda na tahadhari, kama kikitokea kitu watakisemea vile vile, au kabla, inatakiwa ni kabla, ili watu wachukue na tahadhari nyingine. Nadhani ile mchezo unaofuata hata watu wa CAF watakuwa karibu sana kuutizama kutokana na hizi taratibu zilizotokea, ulalamishi uliotokea kwa mazungumzo ya yule mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vingine kama mwalimu, kama professional, havifai thought out kwa muda ule, kwa sababu unakuwa tayari una motion. Kuwa na subira, kavifanyie kazi. Ushajua wewe una mbinu nayo nchini kwako, nenda kafanye. Maona bwana. Kwa hiyo mazingira hayo kidogo kiutaalamu inaleta ukakasi ukiwa professional coach na timu kubwa kama zile.
Ndio. Ndio. Malizia kocha na hii. Ulimwatazama Orlando. Orlando ubora wao upo wapi?
Orlando upo kote kote.
Upo kote kote. Ukitizama zile defense zao zinaweza zikazuia, mimi nasema. Maona zinaweza kuzuia lao usipate hata goli. Jinsi nilivyowaona. Midfield zao ni nzuri. Zinakwenda as a team, wanakwenda kwa pamoja. Hata mastrika wao ni wazuri. Ila tu malengo yale ya kutaka kushambulia moja kwa moja hayakuwepo kutokana na mbinu naona taratibu zao walizoweka katika mchezo wa Simba huku ugenini. Lakini mimi naamini kwao watafunguka sana.
Sawa sawa.
Watafunguka sana tena sana jinsi nilivyoona.
Sawa.
Hawako vibaya.
Ndio.
Sio timu ya kubeza, sio timu ya kusema kule twende tukacheze mpira na sisi wafunguka. Hapana, tuwe na tahadhari. Ama Simba wana tahadhari kubwa sana. Kwa sababu watafunguka, watafunguka zaidi, watafunguka.
Sawa sawa. Nikushukuru sana kocha.
Asante sana.
Okay, asante.